Na ambaye anamtumikia Mungu. Mara nyingi huwa mnaponzwa sana na mnasemwa kwa sababu ya matumizi ya vitu vya kidunia. Kuona umependeza, una nywele, unywele, uwigi, nini na wala. Mtumikiaje Mungu bwana? Basi.
Kwamba ukiwa unamtumikia Mungu hupaswi kupendeza.
Ninaomba utuwekee taswira ya binti anayemtumikia Mungu ambaye ni binti kama wewe ulivyo.
Okay. Binti anayemtumikia Mungu hawakilishwi na mavazi, sijui muonekano wa nje. Unajua, sawa, kuna unajua issue za muonekano ni issue za tamaduni sana. Ukikaa na mimi hapa kwa sababu ni Mtanzania, ni Mnyakyusa, asili ya Mtanzania lazima ajistiri, avae vizuri, asivae ovyo. Yaani mavazi na mambo ya rohoni haviingiliani. Naweza nikaongea hivyo.
Ni muonekano wa nje na muonekano wa rohoni ni vitu viwili tofauti.
Yaani ukizungumzia muonekano wa nje kwa uelewa wangu mdogo nilionao, maana kuna wasikilizaji wananisikiliza wana uelewa mkubwa kunizidi, naelewa hilo.
Yeah.
Na najua watanipasua.
Ehe.
Lakini kwa ninachokijua mimi ni kwamba swala la rohoni haliingiliani na swala la mwilini kwenye eneo la muonekano.
Na muonekano.
Kwa nini nasema hivyo? Naomba nifafanue hiyo.
Fafanua.
Watu wengi wanaamini kama kuvaa kujistiri, kufugwa, yani kama nilivyovaa leo. Najua hapa ni redioni watu wanione. Kama nilivyovaa leo ndo
Watakuona baadaye kwenye Uhuru F.m Digital. Ehe.
kama nilivyovaa leo watu ndo wanataka, kweli yule ni mtumishi kwa sababu gauni kubwa nini nini nini. Utumishi wa mtu ni matendo.
Ni matendo.
Ni matendo, sio muonekano wa nje. Mtu anaweza kujistiri sana akavaa hata yale manguo ya Kiislamu na nini yale hijabu, sijui juba, sijui hijabu, akafunika hata macho yasionekane, lakini akawa hatambuliki mbele za Mungu.
Hijabu.
Kwa sababu kinachomwakilisha mtu kwa Mungu sio muonekano wake wa nje au muonekano wa mavazi yake ama sijui manywele sijui manini. Kinachomuunganisha Mungu na mtu ni mahusiano, yani matendo yako wewe ndio yatakufanya uwe karibu na Mungu, yani utambulikane na Mungu, au Mungu akuchukulie tu ni binadamu ambaye anainuka duniani, wakati wake ukifika wa kuondoka ataondoka.
Kuna lock gani ambayo tumeilock sisi watumishi ambao kwa mfano wewe sasa Deborah, yaani kuna lock gani tumeilock ya kutokuaminika na jamii?
Mimi naweza nikaongea kitu kwamba ni nani, unajua sisi, amini nizungumzie sana naamini Tanzania kwa sababu ndo watu wengi na wafahamu na tabia zao. Yaani tunashindwa kuweka mipaka ya utumishi na tamaduni. Umenielewa? Sasa watu wengi wanaona kama muonekano fulani au vitu fulani au maisha fulani yanamfanya huyu aonekane ni mtumishi wa Mungu, huyu kweli ni mtumishi wa Mungu. Unajua kiasili dini ya Kikristo ililetwa. Unanielewa? Walioileta dini ya Kikristo ukiwaona leo hii kwa tafsiri zetu sisi wa Tanzania tutaona kama wapagani kwa sababu wanavaa vipensi. Mwanamke anavaa kipensi yuko wapi? Madhabahuni. Umenielewa? Kitu ambacho mimi nikivaa kipensi leo Deborah nikapanda madhabahuni nahisi nitakuwa maarufu vibaya mno siku moja tu ndani ya madakika. Kwa hiyo ni tamaduni zetu wa Tanzania. Mungu hayuko hivyo. Mungu anadili na wewe, hadili na mashati yako na mawigi yako, anadili na wewe. Na kitakachoenda kutoa hesabu ya matendo yako sio mavazi yako wala ni mawigi yako, ni wewe. Yeah.
Okay. Najaribu kuwaza kwa sauti.
Waza tu.
Kina Deborah mna jukumu kubwa sana la kutufanya sisi watumishi wengine wa mbali mbali tukaanza kuwaza namna ya vile ambavyo jamii inatuchukulia and all stuff. Okay. Mpango ukoje baada ya kupita kwenye mapito yote na sasa tumeisikiliza Acha Roho Mbaya? Kinachofuata huu ni nusu mwaka sasa hivi tunazungumza.
Kinachofuata kwamba kwa maana ya nyimbo nyingine, Mi kazi nitafanya sana kwa kweli.
Kwenye kazi, yes.
Huu mwaka wenyewe na mpango wa kuachia tena kazi nyingine. Namshukuru Mungu, najua nina mpango wa kufanya kazi nyingi sana. Yeah, huu mwaka nitafanya kazi na nitafanya, acha roho mbaya, acha iendeende, baada ya muda nitaachia kazi nyingine. Niko jikoni of course.
Okay. Na vitu gani ambavyo unazingatia sana unapotaka kufanya hizi kazi ambazo zinatakiwa ziwalenge vijana ambao huenda Si waelewa kwenye swala la huduma, lakini ni waelewa kwenye swala la nyimbo kusikiliza kama hivi Acha Roho Mbaya.
Kitu pekee ambacho huwa nazingatia, mimi sipendi kuingilia uhuru wa mtu, sipendi kuhukumu mtu. Unajua Tanzania ni nchi ambayo ina watu wa aina nyingi na dini tofauti tofauti. Kasto, kuna kitu nakiamini mimi sikiamini, kuna kitu ninakiamini wewe ukiamini, kuna kitu nakiamini Ramadhani mimi sikiamini, kuna kitu nakiamini mimi Mwanaisha hakiamini. Kwa hiyo siwezi kutunga wimbo ambao utamkandia Mwanaisha au Ramadhani kwa sababu yeye haamini ninachokiamini mimi. Mimi napenda kufikisha ujumbe ufanyike.